And then she said, you have another baby and another girl.
You asked me a question.
Me?
Yeah, that's what she said.
Do you believe me I have another girlfriend?
Unajua kuna muda wazazi mnaweza mkawekwa mtu kati na watoto mpaka mkakosa majibu. Na sasa hivi bwana, watoto wamekuwa na akili kubwa sana, wanafanya reasoning, wakiona mambo hayako poa wanauliza. Sasa jana bwana, star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo mapumzikoni huko nchini Afrika Kusini, ambapo amekutana na familia yake hapa na Madisha ZARI the Boss Lady, lakini pia Tiffah pamoja na NILAN wamepata nafasi ya kukaa pamoja. Jana bana, Diamond Platnumz kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Diamond amesema kwamba jana usiku watoto wao waliwaita kikao cha dharura, na watoto ndio ambao waliwaita wazazi, na mahojiano yalikuwa ni kwa nini familia imevunjika. Na kwa mujibu wa Tiffah, alimwambia baba yake kwamba mama katuambia kwamba wewe sasa hivi una mwanamke mwingine na una mtoto mwingine nje. Maona bana, na wewe ndio umesababisha familia yetu imevunjika, hampo pamoja. Can you imagine? Diamond Platnumz naye hakuwa nyuma, alijaribu kumuuliza Mama Tiffah kwamba ni kweli umeambia hivyo watoto? Mimi mbona sina mwanamke mwingine? Na ukiangalia kwa Tiffah, watu ambao aliorodhesha ni watoto wa dada wa Diamond Platnumz, wale wengine ndio aliwataja pale Tiffah, na mama yake akamwambia kwamba hapana, hao ni binamu wenu tu, nyinyi ni ndugu tu, sio watoto wake kumzaa, lakini alikuwa na mtoto mwingine, alizaa na mtu mwingine. Hapa inamaanisha kwamba anamtaja mtoto wa HAMISA MOBETTO sasa hapa. Na kwa upande mwingine wakina Tiffah wakasema mama naye ana mwanaume. Bana bana, mama ana mwanaume. Na Diamond Platnumz akasema okay, kumbe wewe ana mwanaume. Ana mwanaume na hapa tupate tema ukaa naye na nini na nini. So mama wewe ndiye sababu ya familia yetu kuvunjika. Kibao kikamgeukia ZARI the Boss Lady, na kilichofuata ZARI akaamua kuondoka na kusema kwamba sasa hivi nimeamua kunibadilikia na wote kunisakama mimi, kwa sababu tunafahamu ZARI yupo kwenye mahusiano na yule jamaa wake ambaye anaitwa Kibenteni wenyewe KA mjini. So kina Tiffah pia wanaelewa hilo kwamba mama yao yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, na Diamond Platnumz akawini kwa upande huo, kwa sababu yeye kwa upande wake alijitetea kwamba yeye hajavunja familia na hana mtu mwingine, hana mwanamke mwingine, na hakuna ushahidi wowote kwamba yupo na mwanamke mwingine. So Mama Tiffah akaondoka na akina Tiffah pamoja na NILAN wakamfukuza mama yao kwamba nenda, nenda huko, tuache sisi, wewe ndio umepelekea familia yetu imevunjika. So unaweza kaona jinsi gani ambavyo watoto wamekuwa na nguvu katika familia. Hebu icheki hapa video afu then tuendelee na mengine.
So, last night, Mama told me you broke up the family, huh?
She told you I broke up the family.
That's what I said. You were asking me. You asked me why I'm not with your dad.
No. Is that true?
No.
No. What did she say?
She said, you broke up the family.
I remember when you came to his house, I showed you a video, right?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
So what did she say?
And then she said, you have another baby and another girl.
You asked me a question.
Me?
Yeah, that's what she said.
Do you believe me I have another girlfriend?
No, he just needed that.
Do I have another kid?
He just needed that to see.
No. So you don't believe your father has other kids? You don't believe it?
Yeah.
But he does.
He does not.
No. So she said I'm the one who broke up the family?
Does he just has Taraji and Taia.
He broke up the family? Yeah.
But he only has Taraji and Taia and Bibi.
Those are your cousins. Those are not your father's kids. They're not your father's kids. They're your cousins.
No.
They have their own parents.
But then why you say you're breaking up the family?
No, you asked me yesterday, why did we break up the
No.
Do I have another girlfriend?
family?
No.
And I told you,
I have only one girlfriend. Who is my girlfriend?
Papa had a girlfriend at that time and then he had another baby.
No, but is he?
Yes.
That's why we didn't be together.
I told you I only love one person, right?
Yeah.
Who do I love? I'm a T.
Yeah.
Right? So I don't have any other.
But she is now
I love Papa also, I told you.
She's not.
with another person.
Is it?
Yes.
Is it true, Baba?
Yes. We're all telling the truth here.
Of course you are telling the truth.
Is it the truth?
Yeah. So it was Mama T who broke up the family.
Family. Yes.
Wow, talk about the plot twist, the plot twist, the plot twist.
Come be now. Now you know the truth, yeah?
I want to know.
And he's saying he doesn't have other babies. Good luck, children. Good luck, children. Good luck.
Watoto wanakuwa jamani. Watoto hawa wazee wakija baadaye kugundua mambo yalivyokuwa watashambulia.
Good luck.
So
You are the only Papa's kids. You know he loves you so much.
I love you
Yeah.
Why are you breaking up?
and I love you
I did not break up the
You did!
and our family is not.
family. I didn't break up the family.
You did!
Why are you breaking up the family?
I never broke. I didn't.
You have another person.
I didn't.
You always spend time with him. You don't spend time with Papa. On holiday,
But I'm here. I'm spending time with you guys. All of us are here.
you always spend time with him when you go somewhere and you're on holiday and weekend, and then you always hang out together, but never with Papa.
Yeah, but I'm here.
I don't know why.
I'm right here, okay? I've been disowned. I've never been a Tanzanian anyway. That's okay. I'm Ugandan.
Yeah, leave us.
I'm Ugandan.
Get out of here. Get out of here.
I love you guys.
Get out of here. You want to sleep here.
I love you. I love Mama T. We, the family is not, we didn't break up. The family is still strong.
Come on. But she did.
She did. No, she, most when you see her with that, they're just acting movie.
She did. Yeah.
It's just a what? The same thing when you saw me on that, you say she told you that was a music video.
Movie.
You know that one, right? I only do music videos.
Yeah.
So our family is still there.
You made a music video. That was not your girlfriend.
Yes, not my girlfriend, just a music video.
You just pretend to give up a flower, and then you repeat, you repeat, and then you put it back.
Yes. Yes. I love you. I love you, boy. Okay, go come kiss me.
So nobody loves me now?
No?
Nobody loves me?
Yeah.
Okay.
Okay, let's all tell her that we love you. Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
Oh, I love you too.
Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
We love you, Mama T.
Oh, I love you too, guys.
Yeah, let's go.
I
Oh, I love you too.
You want to show you something? Come, let's go. Let's go show you.
Oh, okay. Let me get my shoe. Let's go.
I found something.
Kazi watoto wanakuwa sasa hivi.
I found something.
Okay.
Okay. Yes, watoto wanakuwa.
Just imagine ungekuwa wewe ungefanya nini? Unakutana na situation kama hii, watoto wanakuweka chini, wanakuhoji, inakuwaje hatuoni familia ikiwa pamoja? Kwa wale single mothers na wale single fathers, inakuwaje kwenye hili swala la watoto kuanza kuhoji? Na ukiangalia kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, ni watoto waliamka usiku wakaanza kuwahoji, na Diamond Platnumz anasema kwamba kwa bahati nzuri akamwambia kameramani wake aanze kurekodi, na alivyorekodi alikutana na kitu kama hiko. Of course inavutia kuona watoto wanafahamu umuhimu wa familia. Just imagine hawa ni watoto wadogo tu ambao wanaweza kuhoji kitu kama hiko. Inakuwaje kwa watu wazima nyinyi kama nyinyi mnashindwa kutafakari na kurudiana mkaendeleza familia? Najiuliza sana pia inakuwaje kwa mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa, anajisikiaje anapoona moment kama hizi za Zari akiwa na watoto wao? Nadhani kwamba nothing happened there kweli jamani. Lakini pia hata kwa upande wa mpenzi wa Zari hali inakuwaje? Au kwa sababu kitonga fulani hivi anakosa cha kuhoji, kwa sababu kikawaida kabisa baba mtoto anakuja kwenye nyumba kama ile, na ukizingatia ile nyumba aliinua Diamond Platnumz, so jamaa anahisi anakuwa uncomfortable sana kupata muda na mpenzi wake ambaye ni Zari, kwa sababu baba mwenye mjengo mwenyewe amekuja. Inakuwaje? Ndio maana mwisho wa siku tunaambiwa kwamba tutafute tu hela bana. Haya mambo mengine haya ni magumu sana. Just imagine hawa watu wameachana, lakini pamoja na kuachana wanapata moment za kuwa pamoja, wanashare mazungumzo na vitu vingine. Inakuwaje sasa hapa kwa upande wa wapenzi wahusika wa sasa hivi wa pande zote mbili, inakuwaje? Drop comment yako hapa chini kwa kile ambacho umekiona kupitia video hii ya Zari, Diamond Platnumz wakiwa na watoto wao Tiffah pamoja na Nillan.